Yo, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox na nimekutana na hizi video ambazo zinamuhusu msanii Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Nikasema niweze kushare na wewe kidogo uweze kuangalia namna ambavyo msanii Diamond ameendelea kujiweka kistaa, amekuwa akiishi kistaa zaidi kwa level ambayo yuko hivi sasa. Kwa lugha ya rahisi ambayo inatumika wanasema kavuka. Of course mwamba kashavuka. Sasa Diamond bana, kwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe yuko kule Kigali, Rwanda, ambapo wapo kwa ajili ya tuzo za Trace Awards Festival, na hizi hapa zinatarajiwa kutolewa siku ya leo pale Kigali, Rwanda. Sasa moja jambo la kuvutia zaidi, Diamond bana ameonekana wakati anaondoka hapa Bongo, ameondoka na msafara mkubwa wa magari ya kifahari ambayo anayamiliki yeye mwenyewe. Hiyo ni wakati anaenda airport kupanda private jet. Diamond bana, moja ya vitu ambavyo amezidi kukomeshea zaidi nowadays ni ukimwona namna ambavyo amejipanga vizuri, hasa kwenye umiliki wa mandinga makali ya kifahari. Tukiwa tumezoea yale magari yake ya kawaida ambayo yalikuwa amepewa Simba 1, Simba 2, lakini pia kulikuwa kuna ile Simba alafu Simba 1 na Simba 2, lakini sasa hivi kuna Simba 3 ambayo imeongezeka kwenye msafara huo, achana zile V8 na magari mengine ambayo tumezoea ambayo amekuwa akiyatumia. Sasa hii gari ambayo imeandikwa Simba 3 ni gari aina gani bana? Hii si nyingine bali ni Mercedes Benz Sprinter Van ambayo mchizi ameiongezea na ni ya kifahari kinoma kama ambavyo unaishuhudia hapo kwenye video. Hata ukigoogle sasa hivi ukaicheki bei yake unaweza ukaelewa mwamba anatumia gari ya gharama gani, yani unaelewa eh? Yani ukiangalia tu msafara wake unaweza tu ukapata picha ukajua ni kiasi gani mwamba ameweka kwenye mandinga yake ambayo ndo hayo hayo anatumia pia kujibrand, lakini pia kwenye sehemu ya safari zake. Sasa hilo halikutosha, wakati amefika airport alikuwa na msafara wa magari yasiyopungua 5, na hiyo moja wapo hiyo Mercedes ikiwepo hiyo ambayo ni Benz, na gari nyingine kama hizo Cadillacs za kwake za kawaida, lakini pia hapo Rolls Royce ya kuileta sijajua kwa sababu gani, naona hizo zilikuwa zinatosha. Sasa ndani ya gari hakuwa peke yake, alikuwa na watoto wake wote watatu ambao ni Tifa, yani Latifa aliyezaa Nazari pamoja na Nilan, lakini pia Naseeb Junior ambaye mtoto huyo amepata na Tanasha pia alikuwepo. So amechukua watoto wake watatu, akamchukua mama yake na familia yake pamoja na Zuchu ambaye pia alikuwa sehemu ya msafara huu. Cha kuvutia zaidi kingine ambacho ni Diamond akaonyesha namna gani kwamba kavuka mambo ya kuanza kupanda ndege sijui kawaida, yeye kachukua private jet ambayo imemtoa hapa Dar es Salaam Tanzania na kumpeleka pale Kigali Rwanda, yeye akiwa na watoto wake, mama yake pamoja na Zuchu na watu wengine ambao ni familia yake zaidi. So hizo ni video zote, nitakuonesha tu hapa namna ambavyo msanii Diamond ameendelea kuonesha kwamba amepiga hatua kubwa sana kuanzia kwenye muziki pamoja na vitu vingine ambavyo amekuwa akivimiliki. So kama ni shabiki wa Diamond lakini pia ni shabiki wa muziki wa Bongo Flava, hebu shuhudia mtu mzima Diamond alivyokuwa akianza safari yake hapa Dar es Salaam kwenda Rwanda Kigali, na mpaka alivyofika kule nini, yani kuanzia usafiri ambao ameutumia, lakini kumpeleka airport mpaka hiyo private jet yenyewe ambayo ameitumia kwenda kule. Tazama.